Ya kwamba hata hii trip wameenda Dubai, kuna ubadhirifu wa pesa. Kuna ubadhirifu wa pesa kwa sababu MCAs wengine wameenda, wengine wametolewa pesa kwa madola cash, wanabaki Nairobi, wengine hawajapewa kitu. House wameadjourn na only 4 members. So mashida imezidi kuwa mingi. Hata kama tumeandika barua kwa Senate na kwa Anti-Corruption, tunaomba wafanye hatua ya dharura, kwa sababu unakuta kama clerk ambaye amekaa kwa driver's seat ya corruption, ana operate account kwa Equity Bank ambayo inaitwa suspense account, mahali kinyume ya Public Finance Management Act, wanatoa na madola mamilioni ya pesa ya kubribe MCAs wasifanye kazi yao. So tunashukuru vile National Senate wamechukua petition yetu, wamefanya reception, na ndio tumeleta kwa wanahabari, kwa sababu watu walisema ongeeni tu alafu mtanyamaza, lakini sisi tume go ahead, tuna seek other councils ndio tujue vile tunaweza, hata kama tutaweza kumaliza, angalau tupunguze wizi wa rasilimali ya umma. Kwa Senate tulikuwa tume raise zile claims ambazo ile barua ya kwanza ya assembly walikuwa wame raise ya kumuondoa clerk kwa sababu ya ubadhirifu wa fedha za umma, zile crimes walikuwa wanafanya ya corruption, na pia ile reallocation ya pesa ambayo walikuwa wametoa kwa ya car grants na mortgages, na pia zile pesa zingine nyingi ambazo wamekuwa wakilipa makampuni ambazo wanatajanishwa nazo. So kulikuwa na claims hizo. Kuna claims ya kufanya ile mambo ya Public Procurement Act ambaye walikuwa wana circumvent, wanafanya purchases kama ya hizo furnitures ya assembly na many other assets ambazo wameshindwa ku account for. So hizo ni baadhi ya zile claims ambazo tumeona zilikuwa wame raise wenyewe. Kwa hivyo ilikuja tu kwa public, aibu yao tu ndio waliosha kwa public. Na tarajia na ni ombi letu ya kwanza, Senate kwa upesi iweze kutembea kwa Isiolo County Assembly, watufanyie ile inaitwa a special visit, watufanyie audit, na pia tunaomba the Senate wa order anti-corruption wa rein in na wa swear into action na wafanye uchunguzi. Tuna expect pia the DCI wataanza kufanya investigation, na hawa members wakitoka tu Dubai mara moja wataanza kuandikisha statements, kwa sababu tunajua vizuri sana hakuna IFMIS ambaye inatoa pesa zile zikuwa cash vile walikuwa wanatoa ni dollars. Site. Who oversights the oversighters? Hiyo ni kumaanisha hawa oversights wakuwa wanafanya ubadhirifu namna hii kwa assembly na wakuwa wanafanya misconduct kama hii, hawawezi ku successfully perform their functions ku oversight the executive. Executive ya Isiolo imeoza. Unakuta kama employment barua zinatolewa na milango ya nyuma, mabarua zaidi ya 100 imeenea kwa milango ya nyuma ambayo haijapitia kwa Public Service Board, ambayo haijatangazwa. So tuna expect pia Public Service Board waamuke. Tunaona employment ya ghost workers. Tunaongoja MCAs wa raise hizi issue.